Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Alhamisi ya Oktoba 13, 2022, na kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenyewe. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: sakata la ufaulu mawakili majaji mzigoni, serikali yaingilia kati na kuunda timu kuchunguza, huku chama cha majaji wastaafu nacho kikiunda yake. Zina wanasheria nguli. Dr. Ndumbaro afunguka mwanafunzi aiomba mahakama kuzuia mafunzo LST. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Gazeti hili likipambwa na picha za kamati ya serikali pamoja na kamati ya majaji. Undani wa taarifa hiyo unapatikana ndani ya gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mwalimu jela maisha kwa kumlawiti mwanafunzi chooni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Fursa kibao kampuni za bima nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika rushwa bado yaweka kambi polisi afya na mahakamani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Mwelekeo mpya nishati safi kupikia majumbani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Ajali ya watu 7 wa familia moja Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili likiandika Moshi, watu 7 wa familia moja akiwemo ofisa uhamiaji uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA wamefariki dunia papo hapo baada ya kupata ajali wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: vikwazo nishati safi kuchunguzwa, ni zile za kupikia Samia mgeni rasmi kongamano na kuchunguza vikwazo vinavyodumaza matumizi ya nishati za kisasa za kupikia. Habari katika ukurasa wa 4. Mwanamke akatwa sehemu za siri, habari katika ukurasa wa 4. Serikali kumaliza migogoro ya ardhi, habari ni katika ukurasa wa 4. Majira limeandika Stars Under 23 kuingia kambini leo, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika matokeo ya sensa ya IVA, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: Watanzania kufikiwa na bima ya afya hivi, vitambulisho vya uraia vinavyotolewa na NIDA na leseni za udereva kutumika katika usajili wanachama kufanikisha bima ya afya kwa wote. Laini za simu zilizosajiliwa pia zitatumika kuwafikia wananchi mchakato wa bima ya afya. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika wafanyakazi 8 BOT kortini madai ya kuharibu noti bilioni 4.6, habari katika ukurasa wa pili. LAAC yatimua kikaoni vigogo halmashauri Mlele, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika gharama matibabu matumizi nishati chafu yazidi kupaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wake mbele limeandika Burna Boy ajimwaga na Beyonce, habari katika ukurasa wa 27. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga ya wahi Sudan, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: miaka 23 kifo cha Nyerere, Kinana afunguka mazito, achambua sehemu ya sifa zake kubwa za uongozi za ndani na nje ya Tanzania. Mzee Kimiti ataka kumuenzi kwa kuunga mkono serikali kudumisha umoja mshikamano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia kuzindua kongamano la nishati, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa akemea vitendo mmomonyoko wa maadili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Shaka aleza Rais Samia alivyomuenzi Nyerere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Udhalilishaji watoto tishio Zanzibar, habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni serikali yafafanua bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 5. Jalada la kesi ya madeni kipande mikononi mwa DPP, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika ubalozi wataka wananchi Kupuuza upotoshaji bomba la mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bima ya afya kwa wote, TASAF wapiga tafu kaya masikini ya kutambuliwa watapewa kadi maalum zitakazowezesha kupata huduma. Habari katika ukurasa wa 4. Wananchi wataweza kupata huduma katika hospitali za ngazi zote kuanzia zahanati hadi za taifa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Dr. Mwakyembe kuongoza uchunguzi wanafunzi kufeli shule ya sheria, habari katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia kuongoza kongamano la nishati safi ya kupikia. Waziri Januari Makamba asema wataalamu watajadili na kubadilishana uzoefu kuhusu nishati, kutathmini sera, sheria, udhibiti, uwezeshaji wa kifedha na teknolojia. Habari katika ukurasa wa 4. Da kujenga kituo kulelea wanaoishi mazingira magumu, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika serikali bima ya afya kwa wote, hakuna Mtanzania atakayeachwa, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Alhamisi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika liwalo na liwe, Nabi hapa BM 33 Feitoto apewa kazi maalum, kocha Simba ampa ujanja. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda noma apania kishindo kwa Mkapa, asema lazima akieleweke, kambi yazidi kunoga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mrundi aibeba Azam FC, habari katika ukurasa wa 7. Bato la mwaka, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 18. Uwawa subirini mtaona, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Europa leo, Bordeaux vs Arsenal saa 1 na dakika 45 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Europa League leo Alhamis ni Manchester United vs Omonia Nicosia, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Old Trafford. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kijiwe cha Salim Medo anza mikwara, tetesi za usajili, hadithi ya dhoruba, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Diagosto Mnalo Moa wafanyia kufuru Fili Chama. Mchezo unaofuata ni Simba vs Diagosto, mchezo utapigwa Jumapili saa 10 kamili jioni. Yanga Sports Club yafatua mtego Sudan, yabadili siku ya kuwafuata Al Hilal, timu kufikia kwa balozi. Injinia afunguka ishu ya Nabi kusitishiwa mkataba, habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika Aziz Ki Feitoto wampa jeuri kocha Yanga, CAF yaipa nguvu Yanga, Al Hilal wapewa onyo kali, isho za Mgunda za muibua bosi Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Alhamisi leo ni uhondo tu. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Sport Raha burudiko tosha lenyewe limeandika Nabi Awa Mbogo, Bernard Morrison, Feitoto, Mayele waivuruga Al Hilal, wachezaji watengewa milioni 500. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba wapiga ramli kwa Mgunda, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Simba Yanga mtegoni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba di Agosto atoki kwa Mkapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha. Sport Raha limeandika Kibaden aitamani Azam FC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika fuatilia tamthilia ya Jua Kali na Huba katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 wa gazeti Sport Raha burudiko tosha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.